Alipojitokeza kuomba uteuzi wa kuwa mgombea urais wa CCM mwaka 2015, sikusita kumpendekeza katika majina matano niliyoyafikisha kwenye kikao cha juu vikao vya juu vya chama. Maana kwanza tulikuwa na watu 38. Kazi yangu ni kuwapunguza wale 38 nipate watano. Lakini sikuwa na tabu na Magufuli, ilikuwa ndio la kwanza. Halafu nikaongeza na wengine. Na majina yale unakaa nayo wewe mwenyewe, siri yako. Wako wengi walikuwa wanakuja, wazee wastaafu, kina mzee Mangula, vipi mambo yanakwendaje? Lakini fulani vipi, fulani vipi, fulani usimuweke, ambaye nimesikia. Mzee mwingine nani, ambaye nimesikia. Majina yale mara ya kwanza nimeyatoa kwenye kamati ya usalama na maadili ya Chama cha Mapinduzi. Mjadala mkali. Kwa nini umemwacha fulani? Kwa nini umemwacha fulani? Kwa nini umemwacha fulani? Hawa uliowaleta wote hawatoshi, wepesi. Tukabishana, tukakubaliana. Tukaenda kamati kuu, ndio nanga ziliwaka. Maji. Tumekaa mpaka usiku wa manane. Na tutoka pale usiku wa manane, kazi yangu mimi ni kujenga hoja kwa nini yale majina matano. Nikamwambia jamani, lazima sasa mimi ninayeondoka tukabidhi kizazi cha wadogo zetu. Nimejitahidi, na wakati mwingine ukiwa rais na mwenyekiti una nguvu. Tukakubaliana, tukaja neki we kwanza tukaanza kwa kishindo, lakini tukazungumza kwa hoja mpaka tukakubaliana. Kwanza majina ni yale matano, hatuongezi hatupunguzi. Ndio tukapiga kura. Tukapiga kura tukapata matatu. Tulipita kwa vipindi vingine, mambo mengine katikati hapo, lakini kwa sababu baadhi ya hayo nimeshayaandika katika kitabu cha maisha yangu ninachokiandika, yatatoka wakati huo, wakati sasa. Leo tuzungumze mambo mengine. Kwa hiyo Waswahili wanasema akutukanaye hakuchagulii tusi. Unaposikia vinong'ono kwamba unajua JK hakumtaka Magufuli, hey, mie labda JK mwingine. Nimwasimulieni leo mchakato tulivyokwenda nao, yale majina matano nimekuja nayo mie, tumepambana nayo mpaka yakatoka matano. Na la kwanza lilibaki kuwa la JPM nililoliweka mie, na nashukuru kwenda mpaka mkutano mkuu ikawa hivyo hivyo. Oh, JK anamchukia Magufuli. Labda mwingine sio mimi. Unamchukiaje mtu uliyemkabidhi ilani ya uchaguzi na ameitekeleza kwa kiwango cha juu sana? Wewe utamsabu kwa sababu ipi? Lakini nikasema unajua duniani waganga njaa wengi, wengine wanapata mradi wao kwa kuongopa. Kwa nikasema bwana, maaskofu anatufundisha sema hajui alitendalo, samehe. Mimi na yeye tulikuwa tukutane tarehe 2 Machi. Alipokuwa ziara katika mkoa wa Dar es Salaam, alikuwa anikabidhi nyumba aliyenijengea yeye, maana imejengwa na serikali yake, nyumba ya rais mstaafu. Bahati mbaya haikuwezekana Kutokana na kuingiliana kwa ratiba na majukumu yake. Natamani tungerudisha ile tarehe nyuma kidogo ili lile tukio litokee, pengine ningeweza kupata picha yetu ya mwisho na mkutano wetu ya mwisho ya ukumbusho. Tungetaniana na kucheka kama tulivyokuwa tunafanya kila tulipokutana mimi na yeye. Mwenyezi Mungu amepitisha hukumu yake, amepitisha uamuzi wake, haikutokea na haitatokea. Mama Janet, watoto wako na familia, mimi Salma naye tumekuja naye na familia yetu, tuko pamoja nanyi katika majonzi na kuomboleza msiba huu mkubwa.